الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استقيموا واعتدلوا. تقاربوا وسددوا ولا تستووا. الله أكبر. سبحانك اللهم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك. له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أرأيت الذي يكذب بالدين؟
فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وصحبه، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, si kwa ajili ya hutuba nyingine wala mawaidha, bali daima huwa tunahimizana ya kwamba siku hii ya Ijumaa ni siku ambayo anatakiwa Muislamu hata kama wiki nzima hatopata cha kutanguliza kwa ajili ya Allah, basi hii Ijumaa asikose walau shilingi 50 au 100, kwa sababu hiyo ndiyo inayotuwekea umeme kwa msikiti. Na hiyo vile vile, kama ada ya msikiti tulipanga kwamba khatibu akiwa juu ya mimbari hii apate angalau shilingi 500. Sio lazima na mimi peke yangu, kuna makhatibu tofauti tofauti, wala sio kwamba kila siku niwe mimi hapa juu, la. Lakini ile 500 ikapatikaniwa, tamwambia jamaa, hebu leo shikilizia hapa, na mimi nenda msikiti mwingine, au na pia nataka nikae huko chini nisikilize, ama mtaki mimi nisikilize huko pia. Lakini siwezi kumuita mtu huko aje hapa na fea yake, atoke hapa na fea yake, si kazi mkukaa tu. Janna ya Allah tabaraka wa taala inahitajia matendo, na hii swala sote tukiingia ndani ya swala, kila mmoja ukaa kwenye swala dakika 1, dakika 3 yuko nje ya swala. Kweli uongo? Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia maswahaba zake, "Ebu niambieni kwenye swala hii ambayo tutaswali, sitaki hata mtu mmoja afikirie jambo lolote." Atakayemaliza swala anaambia kwamba hapa hajafikiria jambo lolote la dunia. Watu wakiona swala akaswali, kwa akimaliza sema, "Nani ambaye hajafikiria?" Umar akasema, "Mimi hapa." Ah, Mtume akamwambia, "Hapana. Kule kusema ni wewe, bimaana umefikiria ndio mshindi, ushafikiria." Kumaanisha hakuna anayeweza kuswali swala yake asiende feri akarudi na bado hujatoa salamu. Wengi hapa uko hapa hapa, lakini uko Ukunda, lakini uko hapa swali. Kweli uongo, Sheikh? Sote. Sasa ili turekebishe haya madogo madogo ambayo hayawezekani, ni zile 50 50 zetu tutoe kwa ajili ya Allah ziweze kuziba hivyo viraka. Hatuwezi swala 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 ambayo haina mawazo. Wengine utapata hapa mstari ya kukopesha hapa hapa. Piga swala hapa kupata mstari mzuri, unajua kipiga mwenye duka watu boy. Lakini umepata wapi?
Ndani ya swala, na si ajabu kutoka hapo kwenda kutumia na ukapata kweli. Kwa hiyo tunapokuja msikitini, huu msikiti hakuna mtu aliyesimama kusema mimi kila kitu hapa changu mimi. Ha. Ni sisi tunaoswali tutoe, tupate taa iliyoharibika imetengenezwa, tutoe balbu ambayo kwamba haipo ilichomeka na haijawekwa inunuliwe iwekwe, tutoe umeme umeisha uongezwe. Leo sisi huwa tunakaa paka token yatuzimikia hapo. Ustadhi, token bana, kutoka alfajiri kwa kuna stima. Shida nini? Atoke ni kasira. Yaani token imeisha na Waislamu tuko hapa. Na akitajwa masala ya kutoa, wanabaki wanafunzi peke yake. Wale wengine wote hawaji tena hapa, tutakuta msikiti ambao uchangishwe. Hapa tutawachangisha tukakimbia. Wewe toroko ukija utasikia sisi tunasema tena toa. Kimbia tena ukirudi, sisi msemo wetu ni ule toa mpaka tufe. Kwa sababu kule kuamrisha watu toa, utoe usitoe, imeshapata thawabu. Sasa utajipanga wewe, utafanya fanya, utaki nenda zako na senti zako. Basi. Lakini mimi daima nitasimama hapa mpaka nife. Kama niko hai, sitoacha kuambia watu toa. Kabisa. Na hata kama kafa baba mdogo hivi, nitaviambia, nitapata mawaidha kutoa mpaka sometimes vinene angalia na msishangae. Itafika wakati wenu na nyinyi mfanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo inshallah wale wazee wazee kidogo, maana hapa hakuna mzee hapa, ni hatari kwa msikiti. Ah, mzee nani hapa? Hakuna, sote hakuna miaka 50 hapa, hakuna. Yupo miaka 50 hapa? Hadi mashaka mengine, afadhali msikiti una mzee kama ni mmoja, wazee wote wataki kuswali. Ana sukari, ana presha, miguu isimami. Kwa nini? Alimaliza ujana wake ni ushenzi. Allah awapatie afya, warudi msikitini. Tuhifadhini afya zetu, tumwabudu Allah tabaraka. Wazee wa wenzetu, mtu amekunja hivi na bakora, enda wapi? Msikitini. Ah, wote wako wapi? Kwani mababu washaisha wote? Si wako umumu. Lakini ubongo umefutika, hajui hata na swali nini, mkojo unamwagika. Kwa nini? Alimaliza kila kitu. Sasa hata msikitini mimi nakojoa ovyo. Sasa ndio nini? Ah, akija msikitini wakojoa. Kwa sababu alichezea ujana wake. Tuhifadhini afya zetu, tumcheni Allah tabaraka wa taala. Allah akitupa umri, tuje hapa na nini? Na bakora. Leo sisi tutoka hapa, msikiti hauna mzee hata huyu. Na wako humu nyumbani wamekaa, hawezi kusimama. Hata wewe mjukuu pia hakujui. Huyu nani huyu? Amesahau mjukuu. Yeye ni mpaka 72 kisha sahau wajukuu zake wote. Wote kawashasahau. Kwa sababu gani? Akili aliimaliza kitambo. Sisi ambao bado hazijaharibika, tusiziharibu akili zetu. Tuzihifadhini ili tumwabudu Allah. Umri uliokuwa bora ni yule aliyepata umri mrefu na akamcha Allah tabaraka wa taala. Kwa insha Allah, yule ambaye ana sadaka yake aweke hapa, ikiwa itapatikana ni 500, ni 1000, kiasi itatoa stima. Nyingine, kuna vijana wanafanya usafi wa msikiti. Huo usafi unauona, lazima upate kumi kumi hawa ili wapate nguvu ya kufagia msikiti. Na hivyo ndivyo Mtume alivyokuwa akifanya. Sasa sisi kama msikiti wetu si wa kutoa, basi hiyo ni majanga mengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah tustiri, tuhifadhi na tupe afya.